Wakristo wanavyoshinda shetani. Ufunuo sura 12 mstari wa 10 hadi 11. Tutaenda kusoma pale neno la Bwana. Tunaenda kusoma katika Ufunuo sura 12 mstari wa 10 hadi 11. Twende tusome ikiwa tumepata kila mmoja wetu. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Kisha nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni ikisema, sasa umefika ukombozi na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Maana yule aliyewashitaki ndugu zetu mbele za Mungu ametupwa chini. Naam, ametupwa chini huyo anayewashtaki usiku na mchana. Ndugu zetu wamemshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno waliloshuhudia, maana hawakuyathamini mwisho wa maisha yao kuwa kitu sana, wakawa tayari kufa. Neno la Bwana. Nikubalini tuisome katika lugha ya Kifaransa, itajenga tena zaidi kwa wale ambao wanaweza kusoma pamoja nami. Et j'entendis dans le ciel une voix forte qui disait, maintenant le salut est arrivé et la puissance et le règne de notre Dieu et l'autorité de son Christ, car il a été précipité, l'accusateur de nos frères, celui qui les accusait devant notre Dieu jour et nuit. Ils l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage, et ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à craindre la mort. Parole de Dieu. Wapendwa, katika kusoma shairi hii, neno la Bwana linatudhihirishia wazi ya kwamba kuna njia tatu ya kumshinda shetani. Kuna njia tatu ambayo mimi na wewe tunaitwa kutumia ili katika mashambulizi, katika majaribu, shetani apate kushindwa na wewe upate kusimama katika Kristo Yesu, katika imani yako, ili upate kumpinga shetani. Utayaamini haya. Moja, ya kwamba ni kwa damu ya mwana kondoo tutamshinda shetani. Semeni amina. Mbili, utaelewa na kuamini ya kwamba neno la Bwana tunalolishuhudia, Yesu Kristo tunayemshuhudia, ya kwamba hakika kwa ajili yetu ndiyo maana amekufa, kwa ajili ya dhambi zetu akasulubishwa, kwa ajili ya dhambi zetu akafa. Utaitangaza na kuiamini, kwa sababu yeye alikuwa mtakatifu, wala kamwe hakujua wala kutenda dhambi. Lakini kama mwimbaji anavyoimba, he mwenye haki kwa wasio haki umetoa maisha na pendo. He mwenye haki kwa wasio haki umetoa maisha na pendo. Semeni amina. Hakutenda dhambi hata siku moja, wala hakuijua, lakini kwa ajili ya kunitafuta mimi na kukutafuta wewe, ndiyo maana alikubali avae mwili, Aliyekuwa Mungu akavaa mwili aishi kama binadamu, akaorozeshwa miongoni mwa binadamu. Na hii twaitangaza na tutazidi kuitangaza hata tutakapolala. Semeni amina. Na njia ya tatu ya kufanya kama umshinde shetani ni kuamini kwamba, mpendwa, maisha yako usiyapende sana kiasi ya kuogopa kufa. Hapana, kifo si kitu. Hata ikija ni mlango wa kutokea, tunaenda kwetu. Atatetemeka yule ambaye anaogopa kwenye ataenda. Lakini kama mlango wangu uko wazi, ikifika muda wa mimi kwenda, haleluya, nitaenda kwa shangilio. Hata wengine watabaki wanalia, niangaliapo wakiniambia utarudi, nitakataa, kwa sababu katika utukufu wa Bwana ninakuwa. Semeni amina. Hapa ndipo utaondoa woga wa kufa. Na tulijifunza kuongoa woga, na ninadhani kwa binadamu woga ya kifo ndiyo woga ya mwisho. Yeye niko kutope ya woga. Na sasa neno linatuambia hawa wapendwa walishinda, moja kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, mbili kwa sababu maneno walioyashuhudia kwamba Yesu ndiye Mwokozi na Mkombozi wakaitumia kwa nguvu, na ya tatu wakaongoa oga ya kufa. Hawakupenda maisha yao, wakakubali kama ni kufa kwa ajili ya Kristo, tuko tayari. Makofi kwake Yesu Kristo ambaye ametupatia silaha hizi, nazo silaha za kutusaidia kuwa washindaji. Na Bwana kujalie neema, na Bwana wangu akubariki. Acha nikwambie ya kwamba katika kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo tunaungana na Mungu. Unapo Yesu Kristo katika kufa kwake, wewe unapomwamini kwamba Yesu ndiye Mwokozi na mkombozi wa maisha yako, inayotokea ni kwamba uliyekuwa katika hali ya muasi, rebel, uliyekuwa katika hali ya kutengwa na Mungu, unapoamini unaungana na Mungu. Na wakati unaungana na Mungu, acha nikwambie uelewe ya kwamba unamshinda shetani. Kwa sababu lengo la shetani katika hali zake zote ni kwamba wewe Mkristo ufikie kujitenga na Mungu. Kujitenga na Mungu kwa njia ya nini? Kwa njia ya dhambi. Alafu sasa Yesu amemshinda shetani, damu yake imemshinda shetani, kwa sababu katika damu ya Yesu Kristo tunapoamini, hiyo damu inatupatia tena ule uhusiano wa dhati, la communion intime, la relation intime avec Jésus, avec Dieu. Haleluya. Na wakati tunaungana hivyo, hebu mpendwa, acha nikwambie, daima tunapokuwa na umoja na ule uhusiano wa dhati pamoja na Mungu, anapopima kujaribu, akuletee jaribu, akuletee pingamizi, akuletee, anakuta si mimi ninaishi tena, bali Kristo ndani yangu, nami niko mshindaji. Semeni amina, amena. Hebu mpendwa, acha nikwambie ya kwamba kama nilivyotoka kusema, nini inayotutenganisha na Mungu? Si mambo mawili, ni dhambi ndiyo inatutenganisha. Kama vile huyu Ibilisi alivyomtenganisha Adam na Eva na kumuondoa katika utukufu wa Mungu, akamtenganisha na Mungu Mwenyezi, Shetani, kupitia dhambi aliyoifanya Adam na Eva. Hivyo hivyo kwa vizazi vya Adam na Eva, katika kizazi chake chote, ndiyo mbinu anayoitumia Shetani. Lakini sasa damu ya Yesu Imeshinda vipingamizi na shida yote ya shetani, kwa sababu damu ya Yesu inatakasa dhambi zako zote. Haleluya, haleluya. Je, umenipata? Je, umenielewa? Yale ambayo Yesu ameitimiza juu yako, vita ambavyo amekupigania, ni kwamba shetani anajua vilivyoko mbinguni, ndiko alipokuwepo, lakini sasa kwa ajili ya dhambi yake ya mwanzoni, tuliisema juma jana, neno la Bwana linatuonyesha il a été précipité. Précipité ni kusema kusukumwa kwa nguvu sana kiasi hakupata kwenye tena ataresiste, sitaenda. Précipité. Sasa precipitation yake kwenye ilimufikisha ni chini ya dunia, kuzimu. Huko ndiko hufanya makao na kungojea hukumu ya milele. Hapa mimi nikawa nafikiri upendo wa Mungu kwa mwanadamu, kama angemwachiaka tu hapa vis-a-vis duniani pamoja na binadamu ingekuwa kaje? Lakini pendo la Mungu akajua wanadamu nimewapatia tayari utawala wa dunia. Semeni amina, semeni amina. Na siwezi nikamwachie duniani. Precipitation itafanya avuke dunia mpaka. Makofi kwa Bwana wangu, makofi kwa Bwana wetu kwa kazi ambayo ameifanya. Jina lake litukuzwe daima, jina la Yesu Kristo liinuliwe. Sema amina. Naye ametupatia ushindi. Nukta ya pili, damu ya mwana kondoo wa Mungu ni damu ya thamani. Lazima, ebu mpendwa, utaelewa ya kwamba damu ya mwana kondoo wa Mungu ni damu ya thamani. Kama unasoma Waebrania, kama unasoma Petro wa kwanza sura 1 mstari wa 17 hadi 19 tutaiona hiyo, lakini nataka ukumbuke kama damu ya Yesu Kristo ni damu ya thamani. Kabla hatujaingia huko, kubali nikwambie Yesu ndiye mwana kondoo wa Mungu aliyeondoa dhambi za ulimwengu wote mzima. Semeni amina. Yesu mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu wote mzima. Ni ajabu. Hili neno lina uwezo wake, lina pawa yake, lina nguvu yake, lina msimamo ambao hauwezi kutikiswa hata majaribu yoyote ije. Ukisimama kuamini ya kwamba Yesu ndiye mwana kondoo aliyeondoa dhambi zangu, kwa sababu wewe uko miongoni mwa hiyo ulimwengu, ninakwambia utaendelea kumtumikia Bwana na jina la Yesu litatukuzwa. Semeni amina. Hapa ndipo nikuelezee ya kwamba mwana kondoo wa Mungu katika Agano la Kale tunamuona tangu pale mwanzo. Unaposoma Mwanzo sura 3 mstari wa 21, tunaposoma Mwanzo sura 3 mstari wa 21 tunakuta Adamu anafanya dhambi. Akishafanya dhambi, neno la Bwana linasema akakimbia. Alipokimbia, Mungu akaja kumtafuta. Alipokuja kumtafuta Mungu, Adamu akamuita, uko wapi?
Nimejificha kwa sababu niko uchi. Nani amekwambia kama uko uchi? Je, umela tunda, umekula tunda ya kujua mema na mabaya? Muda uturuhusu tuendelee pale. Lakini kwa mwisho, kabla Mungu hajaja, walipotambua kwamba wako uchi, Adam na Eva wakakamata majani ya mtini ndiyo wakajifika. Lakini Mungu alipokuja katika lile pendo lake kubwa, akaona majani ni majani tu. Akasema basi badala ya vazi la majani, acheni niwapeni mavazi ya ngozi. Akawavika mavazi ya ngozi. Hebu hakuna ngozi bila kuchinjwa. Kuna mnyama aliyechinjwa, nami nafikiria ya kwamba ni kondoo aliyechinjwa ili Adamu na Eva, haleluya, wapate mavazi waliovikwa na Bwana. Semeni amina. Na mwana kondoo wa Mungu ni kivuli. Hiyo nyama iliyochinjwa ni kivuli ya mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Kristo. Lakini pia kumbukeni, wakati Mungu anataka kuondoa wana wa Israel chini ya utumwa wa Misri, kwa Kutoka sura 12 mstari wa 5, eleweni ya kwamba Bwana ameagiza mchinje mwana kondoo wa mwaka mmoja, ambaye ule kondoo hana akotash wala asiwe kondoo ambayo ina ulema. Huyo mwana kondoo aliyechinjwa na damu ikawekwa kwenye miimo ya milango, ilikuwa ni uvuli wa mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Semeni amina. Alafu baadaye tunaingia katika Agano la Kale, Agano Jipya, wakati Yesu anaishi mwenyewe. Yesu katika kuishi kwake, neno la Bwana linaniambia Yohana Mbatizaji kama nabii wa mwisho na shujaa ambaye anashuhudiwa na Yesu. Yesu anasema miongoni mwa manabii ambao waliokuwepo hakuna aliye mkubwa kama Yohana Mbatizaji. Na Yohana Mbatizaji anamuona mtu akiwa na Yesu ya Yohana Mbatizaji kuna wanafunzi wake, anaona mtu mmoja anakuja, anatembea, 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 anatembea. Yohana anawaambia wanafunzi wake, anaambia wanafunzi wake, tazameni, tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Semeni amina. Qu'est-ce qui se passe? Na amini wanafunzi waliangalia kondoo iko wapi? Kondoo iko wapi? Kondoo iko wapi? Hawaoni kondoo. Anarudi tena, tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu wote mzima. Kumbe alikuwa anataja Yesu, Yesu, Yesu. Ingekuwa wewe mimi, ungenisaidia kumshangilia kwa makofi makubwa yeye ambaye anastahili, yeye ambaye anatosha, mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu wote mzima. Haijatosha, akaitimiza kazi ya msalaba. Alipoitimiza akapanda sasa mbinguni. Et je l'appelle ici l'agneau de Dieu immolé, glorifié, mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa na akainuliwa. Semeni amina. Na unaposoma katika kitabu cha Ufunuo sura 5, Inasemwa ni wimbo mpya ambao umeimbwa kwa ajili ya mmoja ambaye yeye tu ndiye aliyestahili kukichukua kitabu na kufungua mihuri yake. Wengine wote waliokuwepo hawakuweza, wakashindwa. Yohana akaanza kulia, wakamwambia Yohana, usilie, yuko mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa na akamnunulia Mungu, akamnunulia kila taifa, akamnunulia kila lugha, akamnunulia kila kabila, akamnunulia kila jamaa, akanunua kila Mushi, akanunua kila Mrega, akanunua kila Mfulero, akanunua kila aliye hapa na kabila lake. Haleluya, semeni amina. Akanunua. Yeye ndiye anastahili kukichukua kile kitabu. Yohana kaona anakuja yule mwana kondoo. Haleluya, anatoka na anachukua kitabu akakifungua. Viumbe vyote vilivyokuwepo, wazee 24 wote, neno linasema wakashuka chini, wakatangaza, unastahili heshima, utukufu, uwezo, mamlaka, utajiri, baraka, vyote viko kwako. Ah! Haleluya, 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 haleluya. Semeni amina. Haijaisha. Hebu sikiliza, iko inatungojea harusi ya mwana kondoo. Sisi kama kanisa lake hapo mbeleni tunangojea harusi na karamu yetu iko inafika pamoja na mwana kondoo. Haijamalizika pale mbeleni yanayotungoja, tutaingia katika mji mpya, mji ambamo humo mwana kondoo ndiye itakuwa taa, hakutakuwa giza. Semeni amina, semeni amina. Mungu akujalie neema, uilinde imani yako wala usitikisike. Tunaishi kwa muda, tena muda mfupi sana. Wasafiri ambao kwetu si hapa. Amini ya kwamba Yesu ametimiza yote katika damu yake. Hebu damu ya Yesu Kristo ni damu ya thamani. Kubali nikutangazie hiyo. Alafu muda uturuhusu tusome Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura 17. Petro wa kwanza sura 1 mstari wa 17 hadi 19. Sikiliza mpendwa, nisome katika jina la Yesu Kristo. Mnapomtaja Mungu, nyinyi humuita Baba. Basi jueni kwamba yeye humhukumu kila mmoja kadiri ya matendo yake, bila ubaguzi. Bila ubaguzi. Hivyo tumieni wakati wenu uliowabakia hapa ugenini katika kumucha Mungu. Uko na muda mfupi sana hapa duniani. Ile muda uitumie katika kumucha Mungu. 18. Maana mnajua ya kwamba nyinyi mulikombolewa katika mwenendo wenu usiofaa ambao mulioupokea kutoka kwa wazazi au wazee wenu, lakini hamkukombolewa kwa vitu vyenye kuharibika, hamkukombolewa kwa fedha, hamkukombolewa kwa dhahabu, hapana, bali kwa damu ya thamani.
Haleluya! Kwa damu ya thamani ya Kristo ambayo alikuwa yeye Kristo alikuwa kama mwana kondoo asiye na dosari wala doa. Amina. Haleluya. Ni kwa damu hiyo nataka nikwambie umekombolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kubali nikwambie ya kwamba mwana kondoo wa Mungu Yesu, yeye aliacha, il avait cessé de prêcher et a laissé le sang couler, car son sang est précieux. Yesu aliachaka kuhubiri. Hebu nisikilize. Yesu anakomaa na kwa miaka 30 anaingia katika huduma. Alifanya huduma miaka mingapi? 3. Na ulizo langu, kwa nini tu miaka 3? Neno la Bwana linasema katika Yohana 10 pale chini, mimi ninautoa uhai wangu na niko na mamlaka ya kuuchukua. Hakuna mwenye alinishurutisha nitoe uhai. C'est de ma propre volonté. Semeni amen. Et alors mimi najiuliza, kwa nini à 33 ans? Juu ya nini kwa miaka 33 njoo Yesu aliona aache kuhubiri? Wakati nilikuwa nafikiri hili neno, nikakumbuka nilipoitwa. J'étais un très jeune papa comme ça, de 34 ans. 34 ans ndio nimeitwa hapa kufanya kazi ya Bwana kama mchungaji. Na karibuni naeneza miaka 30, mtarehe 27 mwezi wa 8 naeneza miaka 30 ya huduma kwa neema ya Mungu. Semeni amina. Na Yesu il était encore trop trop jeune. Juu ya nini aliacha kuhubiri? Juu ya nini aliacha kutendeana miujiza? Juu ya nini aliacha kufundisha? Juu ya nini? Ni kwa sababu aliiona thamani ya damu yake. Badala ya yale alikuwa akifundisha, badala ya miujiza alikuwa akifanya, badala ya mashauri na maajabu alikuwa akifanya, akaona kwamba hivi vyote maneno yangu haiwezi kuokoa mwanadamu, miujiza haitaokoa mwanadamu. Semeni amina, semeni amina. Bali akafanya nini? Akaona kitakachoondoa tu shina mizizi ya zambi, mizizi ya zambi kusudi itoke, ni damu yangu kumwangika hapo msalabani. Chapa makofi kwake huyu ambaye ni Bwana wetu. Jina lake litukuzwe, jina lake liinuliwe milele na milele yote. Sema amina. Hebu acha nikwambie, alikuwa na uwezo wa kujipatia 50 ans na kusema niishi 50 ans. Alikuwa na uwezo wa kusema niishi hata 80 ans. Yeye ambaye amepatia Reinhard Bonnke. Reinhard Bonnke mhubiri mkubwa ambaye tulimwona hapa Bukavu en 1989. Reinhard Bonnke mhubiri mkubwa, lakini Mungu akampatia miaka 79, 80. Juu ya nini Yesu angefikisha 80 ans? Na kama angefikisha 80 ans angezunguka ulimwengu wote mzima. Lakini aliona haina hata maana nizunguke ulimwengu wote mzima, inayofaa ni kwamba damu imwangike msalabani ili binadamu wapate kuokoka. Sema amina.
Na katika historia ya Tomaso aliyekuwa mwenye mashaka, le Thomas incrédule, unaposoma habari za Tomaso ambaye alikuwa mwenye mashaka, unakuta katika historia yake huyu ambaye alisema siwezi kuamini mpaka nione. Alipoona kwenye mikono na ubavuni, nafikiri hata na miguu, na baadaye akasema Bwana wangu na Mungu wangu ndiye wewe. Le nom exprimé, le nom dit de Thomas est que niko tayari kwenda natangaza popote ya kwamba ni kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu wote mzima ndiyo maana ulikufa. Basi Tomaso akaikamata safari, akatoka Israel akaenda India. Alipoenda India akahubiri, akafundisha, watu wakaokoka, wakaamini. Lakini walioabudu miungu huko India wakamkamata, wakamuua. Walipomuua, wote waliokuwa wakiamini huko wakasema hapana, habari njema aliyoileta Thomas tunaiamini. Wakajenga kanisa, na leo ukienda India utakuta kanisa ambalo liko na jina ya Saint Thomas, kwa sababu alifikaka pale akahubiri. Si Thomas est arrivé en Inde kama Tomaso alifika India pamoja na miaka aliyopewa, Yesu angeishi. Il aurait foulé ses pieds en RDC. Il aurait foulé ses pieds en RDC. J'ai dit bien, il aurait foulé ses pieds en République démocratique du Congo. Semeni amina. Lakini akaona hapana, damu imwangike. Kwa sababu gani? Hii damu ni ya thamani. Hii damu ni ya thamani. Nimejaribu kutafuta damu ambazo zinakuwa katika Biblia. Nimepata idadi ya 21, 21 types de sang écrits dans la Bible. Hizi damu zote 21 zinapowekwa na damu ya Yesu karibu, na waseme damu ya wapi njo iko supérieure na valeur. Sur le 21, aucun sang, juu ya 21 hakuna damu iliyo kubwa na juu kama damu ya Yesu Kristo. C'est la supériorité du sang de Jésus qui fait que ça soit du sang précieux. Chapa makofi kwa Bwana. Ndiyo, ni kwa ajili ya hii Bwana akujalie neema na Bwana akubariki. Sema amina. Ya tatu, nukta ya tatu ya leo niseme kwa ufupi, damu ya Yesu Kristo imemshinda shetani kwa sababu ilitimiza hii damu muujiza wa ajabu mkubwa ambao haujawahi kuwa duniani. Na huo muujiza ni nini? Huo muujiza si nyingine kama wokovu ambayo umeipata. Wokovu, kama utacheza na wokovu, cheza. Ni kwa sababu mwanadamu huwa anasahau haraka, lakini ukielewa kama umeokoka kwa sababu iko Mungu aliyekubali kuvaa mwili ili adondoshe damu yake tu kwa ajili ya dhambi zako, huwezi kuwa unacheza na wokovu, huwezi kuwa unacheza na dhambi. Kama unasoma katika Waebrania sura yake 2 na mstari wa 3, neno la Bwana linaniambia basi sisi tutaokokaje kama hatuujali wokovu mkuu kama huu? Kwanza Bwana mwenyewe aliutangaza wokovu huu, na wale waliomusikia walimudhibitishia kwamba ni kweli. Semeni amina.
Wokovu katika maisha yako inakuletea mambo masaba yafuatayo, niyataje kwa haraka. Mambo ya kwanza inakuletea mambo ya saba. Moja, msamaha. Vous êtes pardonnés. Mbili, la trace de vos péchés est effacée. Sikiliza, unasamehewa, lakini kama kulibakia katrace kazambi, kama kulibaki katrace kazambi, kale katrace nako Yesu anakakamata, anavuta. Semeni amina, semeni amina. Tatu, vous êtes aimés tel que vous êtes. Unapendwa kama vile ulivyo. Mwili wako, roho yako, nafsi yako inapendwa na Mungu katika wokovu kama vile ulivyo. Na ukishaokoka unapendwa na Mungu, anaanza sasa hatua za kukutengeneza ili upate kuwa mtu unayemfaa na ambaye utakuwa umestahili. Ine, votre sortie, anakuondoa, votre sortie de la prison et de la captivité. Umefungwa katika jela, jela yako unaijua. Kuna wale ambao jela yao ni pombe, kuna wale ambao jela yao ni wizi, kuna wale ambao jela yao prison ye banafungwa kila aina ya tendo la mwili ni jela na vifungo vinavyokufunga, lakini unapoamini unatoka katika prison, unatoka katika vifungo vya aina yoyote. Semeni amina kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo. Tano, nuru inakuangazia mahali pote palipokuwa giza. Ni muujiza wa ajabu. Inasema anakutosha katika uwezo wa giza, les puissances des ténèbres, anakutosha mule et puis il te transfère na kukuweka katika le royaume de lumière de son fils, katika ufalme wa nuru wa mwanawe. Haleluya. Tano, ndio nilikuwa hako. Sita, anaanza kukufundisha kumjua Yesu Kristo. Yesu Kristo anaanza kukufundisha umjue kinaganaga ili uendelee kuamini katika imani. Et enfin, et enfin, et enfin, vous irez au ciel. J'irai au ciel. Tu iras au ciel. Nous irons. Makofi kwa Bwana. Makofi kwa Bwana. Hallelujah. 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 Kazi ya msalaba, kazi ya damu ya Yesu Kristo imetenda makuu, imetenda maajabu. Na hapo nimalizie ya ine, damu ya Yesu imemshinda shetani, imemshinda shetani kwa kuleta uzima wa milele katika Kristo. Kuleta uzima wa milele katika Kristo. Hebu mpendwa, acha nikwambie ya kwamba unaposoma Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana sura 6 mstari wa 53, neno la Bwana linaniambia, Yesu akawaambia, kweli kweli nawaambieni, musipokula mwili wa mwana wa mtu na kunywa damu yake, hamtakuwa na uzima ndani yenu. Amina. Semeni amen. Damu, le sang. Kuna paragrafe yenye nilishindwa kuweka kwa Kiswahili, lakini nitaisoma intégralement en français ili upate kusikia. Le sang, damu ni nini? Le sang est un liquide rouge contenant de l'oxygène et qui donne la vie à tout ce qu'il touche.
Tout comme le sang humain transporte la vie dans chaque partie du corps, le sang de Jésus transporte la vie éternelle partout où il passe. Le sang transporte la vie en transportant l'oxygène qui donne la vie partout et en éliminant la dioxyde de carbone toxique. Hallelujah. Hallelujah. Ni kwa nguvu ya damu. Eh? Haiko vile. Hii roho yenye iko hapa. Na inanitoshesha pumzi, na inanitosha pumzi, na mimi naishi. Lakini iko pia inaondoa vingine vyote vile viko kama vinaweza kuzuru, hii damu inaiondoa. Ndivyo damu ya Yesu Kristo inakuletea uzima, oksijeni ya mbinguni, Roho Mtakatifu ndani yako, na inakuondolea kila ambacho ni kichafu, dhambi na machafuko ya kila aina inaiondoa. Makofi makubwa kwa Bwana, nawe unakuwa na uzima wa milele. Semeni amina, semeni amina, semeni amina. Yale makofi ni machache, yagonge kwa utukufu wa Bwana. Yeye ndiye Mwenyezi atendaye, ambaye ameleta wokovu, na katika wokovu tumeupata katika damu ya Yesu Kristo. Acha nikwambie ya kwamba katika Yesu Kristo tunahesabiwa haki, katika damu yake tunahesabiwa haki, katika Yesu Kristo tunatiwa nguvu katika damu yake. Acha nikuelezee ya kwamba huyu ndiye wa pekee. Damu ya Yesu hii inatupatia uhuru wa kuingia katika patakatifu. Kubali kwamba damu ya Yesu Kristo ilituondoa ndani ya hali ya waliopotea na kutuweka ndani ya hali ya wale ambao waliookoka. Semeni amina. Damu ya Yesu Kristo inanyamazisha mashitaka yote ya shetani. Kama alishitaki Ayubu, lakini sisi hana tena uwezo wa kutushitaki, kwa sababu anapoenda mbele ya Mungu, angalia si Maria uleko pale, angalia Estere tena, angalia Ruben tena, angalia sijue nani, angalia vyenye anafanya. Anaangalia, bana, angalia mu maeneo ya damu. Kijito cha takaso, damu ya Yesu. Bwana anayo uwezo kunipa. Tusimame. Kijito cha utakaso ni yame kuoshwa. Haleluya. Na msi Bwana aye nimepata. Imba kijito, kijito cha utakaso nidhame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa yeye nimepata ni neema, neema ya damu.
Una Bwana Yesu, kumjua Yesu juu ya mu. Oh, ni neema, neema ajabu. Haleluya. Na ona Bwana, Bwana Yesu, kumjua Yesu juu ya kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa, ona msifu Bwana kwa hiyo nimepata. Imba kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata. Oh, naondoka, naondoka, utembea nuruni mwa na moyo, na moyo safi kabisa kumupendeza Bwana. Oh, naondoka, naondoka, kutembea nuruni mwa. Oh, na moyo, na moyo safi kabisa kumupendeza Bwana. Oh, kijito, kijito cha haleluya, unizame kuoshwa, yowe na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata. Kweli na msifu Bwana, hiyo Bwana, kwa hiyo Baba umsifu Bwana, hiyo we Bwana, kwa hiyo nimepata. Mama umsifu Bwana, sifu Bwana, kwa hiyo nimepata. Kijana umsifu Bwana, hiyo we Bwana, kwa yastahili maombi ya shukurani toka moyoni mwako na kinywani mwako. Ameitimiza kazi ya ajabu, nawe uamini ya kwamba damu ya Yesu Kristo imeshinda shambulizi yote ya shetani. Mwana kondoo wa Mungu anastahili kusifiwa. Fungua kinywa chako, mutukuze, muinue, mshukuru yeye, mshukuru yeye, mshukuru yeye. Haleluya, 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 haleluya. Sifa ni zake, amekupa wokovu. Sifa ni zake, kwa damu yake umepewa uwezo wa uponyaji, miujiza.
Kwa damu yake una matumaini ya kuingia mbingu. Kwa damu yake, oh, damu ya Yesu imeshinda na kuongoa dhambi zote. Ya baba baba baba, shangilia Bwana. Yale makofi ni machache hakika kwa yule aliyetakasika katika damu ya Yesu. Yagonge kwa nguvu na mbingu zisikie ya kwamba tumeshirikishwa nao. Yale makofi tena ni machache, yagonge hata dunia isikie ya kwamba wako watakatifu wa Bwana wanaomtukuza na kumuinua Yesu kwa kazi aliyoifanya kwa kukubali damu idondoke. Acha tutangazie kuzimu na jeshi lake lote. Gonga makofi na wasikie ya kwamba Mukukwe imetangaza damu ya Yesu imeshinda, imeteketeza, imeharibu, imebomoa. Haleluya, haleluya. Bwana na tubariki. Amen. Haleluya, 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 haleluya. Oh, amefanya kazi ya ajabu, hakuna mwanadamu angeitimiza. Semeni amina. Basi tunafika mwisho wa huduma yetu ya mchana wa leo. Katika kuwashukuru nyote, nasema asante kwa Injili Kwaya, na Bwana wabariki. Safi kabisa, safi kabisa. Nasema asante kwa Tumaini Kwaya, na Bwana wabariki. Mimi siseme kitu juu muyumviri obo. Haleluya. Lazima tunamtukuza Bwana kweli kwa njia yote tuwezayo. Tumrudishie sifa zake, tumrudishie shukurani zake, tumrudishie anavyovistahili, na vyote twavifanya kwa utukufu wa Haleluya. Katika kuondoka kwetu, na tunaeleza wageni wetu ambao wametutembelea, ikupendeze kuondoka unaketi kwenye kiti kirefu pale nje. Kutakuja watumishi wa Mungu watakao kuelekeza mahali utaketi kwa dakika chache kabla unarudi nyumbani. Mbili, tunahitaji kupata television mbili pale mbele kwa ajili ya service media, na tukasema ya kwamba tunahitaji kupata watu 12 ambao watakubali kumpa Bwana kwa mali yao ambayo Mungu amewawekesha $100, ili watu 12 waeneze $1,200 ambayo itanunua television mbili. Nashukuru sana wale ambao tayari wamejiorozesha. Nashukuru wale ambao tayari wameondoa ile nadhiri, wameshalipa. Na sasa nakuhitaji na wewe. Nakuhitaji na wewe kwenda kwenye kasha ya kanisa huko juu na ujiorozeshe. Lakini date limite yetu, tarehe ya mwisho ya kuleta hizo pesa ni tarehe 24 ya huu mwezi. Tukasema tangu tulianza kunakuwa majuma, juma moja labda au mbili sijui. Tukasema kwamba hii pesa unaweza kuilipa a multiple tranche. Naitumia ile. Unaweza kuileta mara mara mara, kama ni 10 10 mara 10, bora tu tarehe 24 uwe umeeneza. Asante kwa wale wameshamaliza kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Ebu mpendwa, jitahidi na wewe. Tulisema kwamba mtarehe 25 lazima tukute zile television zimewekwa na vijana wetu wanaohusika na service media, na tuanze kuona hii michapo iko inakuwa hapa. Kuna wale hawana uwezo wa kufikisha macho hapa, lakini ikiwa karibu wataona.
Kwa hivyo basi jitahidi na wewe utushiriki. Ya mwisho ni kwamba tayari imetangazwa maombi ya mafungo kila siku ya pili. Tunatumia chakula cha mwisho kesho magharibi lundi, siku ya kwanza, na tunashinda hivyo katika maombi tukiombea mahitaji yetu mpaka tena tunakusanyika magharibi ya siku ya pili tukirudi nyumbani. Basi ifikapo saa 12 tunatumia chakula, na hii ni kwa ajili ya mahitaji makubwa mane. Moja, kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya DRC, RDC, Mungu aiondoe shimoni. Mbili, kukemea kila aina yoyote ya maafa iwezayo kutokana na moto na mvua na kadhalika. Na ya tatu, kuombea mahitaji za familia. Na ya nne, kuombea mahitaji za kanisa letu la mahali. Yaliyo ndani kwa kila hitaji, ebu walio katika grupe ya kanisa wanaweza kuiona, tuliituma mule mu magrupe mbalimbali, na kama wewe haujaipata, ona kiongozi wa selule atakuonyesha, au fika kwa ofisi ya kanisa watakuonyesha, na tutakuwa tumefanya vizuri. Kwa mwisho, Bwana atubariki kwa siku ya leo. Amen. Amen. Asante sana. Tutaenda kuagana. Mzee Tofili. Jambo mzee wangu. Sawa sawa baba. Karibu kidogo huku baba. Ikupendeze. Tusimame basi tuagane. Vijana wanakuwa na ibada yao, tukiondoka vijana wanaingia, chipukizi wanaingia na classe de baptême. Oh, pasteur wetu ahusikae na baptême anatangaza ndio. Tuage baba.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo lako Mungu Baba na ushirika wa Roho wako Mtakatifu ufuatane na kila mmoja wetu, na sisi sote tukaseme
Amen. Asante sana, tubarikiwe na Bwana. Salimianeni kama ndugu kwa ajili ya Bwana.